Bunge, bunge, bunge. Nimeshukuru sana. Mimi sijakuja hapa kuongea, lakini tumekuja kukumbuka mzee wetu Raila Amolo Odinga. Huyu mzee, mimi ni product ya bunge, lakini sio hii bunge ya offline. Mimi ni product ya bunge ya online. Tulianza na watu wenye walijua kitu inaitwa Kenyans Online, tukaingia kitu inaitwa Kenya Community Abroad, tukaingia kitu inaitwa Kenyan Forums, tukaingia mpaka BD Africa, Jamii Forums and so on. Tulikuwa na forums mingi sana from 1999 mpaka tukakuja tukakuwa na social media wa saizi. Na ningeomba sana Wakenya, mkikumbuka Raila Amolo Odinga, mkumbuke vitu vinne alisema lazima tupigane nayo. Majangwa manne, mnazijua? Watu wa bunge mnajua ni nini?
Boss, mimi sijui.
Sasa nyamaza. Sasa baba alisema kwamba lazima tupigane na ujinga, umaskini, ugonjwa na ufisadi, si ndio? Ujinga, umaskini, ugonjwa na kama tunataka kuenzi Baba Raila Amolo Odinga, lazima tupigane na hizo vitu vinne. Tukijifanya kwamba tunapigana ama tunamwenzi, lakini hatupigani na hizo vitu vinne, itakuwa ni vigumu. Na ndio maana nimekuja hapa, kwa sababu ndugu yangu Jaoko aliniambia kwamba nakuja hapa, nimeona ni vizuri nikuje na yeye na nisisitize kwamba baba hawezi kulala na nafasi yake ipotee hivyo hivyo. Lazima tukuwe na Raila Amolo Odinga Foundation as soon as possible.
Yes.
Lazima tukuwe na Raila Amolo Odinga Foundation as soon as possible. Lazima tukuwe na njia ya kupigana na ugonjwa. Lazima tukuwe na njia ya kupigana na ujinga. Lazima tukuwe na njia ya kupigana na umaskini. Na lazima tukuwe na njia ya kupigana na ufisadi, si ndio? Hivyo ndio tutakuwa tunaenzi Baba Raila Amolo Odinga. Hizi zingine tunasema ni mambo mengi. Hii Raila Amolo Odinga Foundation itaweza ku create an institute ama njia ya kuentrench devolution, kwa sababu devolution ndio njia yetu ya kufanya governance hizi, si ndio? Sasa hii njia yetu ya kufanya governance lazima tuweze kuifanya kuinua watu wengi sana kutoka kwa umaskini. Hii ndio zaidi ya miaka 10 tangu tuenzi devolution, na ndio mara ya kwanza tunakuwa na kitu inaitwa middle class. Watu wanaingia kwa middle class from all over parts of this country without stepping into Nairobi. Kitambo ili ushike milioni 1 ama shilingi 500,000 lazima ungeingia Nairobi. Siku hizi makaunti 47 watu wanaendeleza biashara zao, wanafanya kazi za serikali na wanafanya kazi zingine pia zimefunguliwa na watu wa kibinafsi bila kuingia Nairobi. Na hiyo ndio uzuri wa devolution. Na vile baba alikuwa anapigana na devolution, watu wengi sana walipoteza maisha yao. Kuna vijana hata hapa walienda kwa street kupigana ili tuweze kuendeleza devolution ikuwe hapa. So hili Raila Amolo Odinga Foundation lazima tukue na njia pia la kupigana na umaskini. Lazima ikuwe na empowerment wing. Na pia lazima tukue na njia ya kupigana na ugonjwa. How do we empower our hospitals, our sub-county and county level dispensaries to ensure that lazima zipigane na ugonjwa. Hivyo ndio nafikiri tutakuwa tunaenzi Baba Raila Amolo Odinga vizuri. Kama hatujapigana na vitu vinne, the four ills, alituambia saa zote amekutana na wewe kwamba we have four ills. Unazijua? Ujinga, ugonjwa, umaskini na ufisadi. Lazima tupigane nazo. Sasa hizi zingine tunaweza kuwa na siasa, tunaweza kuwa tunapishana na mawazo, lakini lazima tupigane na hizi vitu vinne. Sio lazima ukuwe ODM, unaweza kuwa na DCP but you're fighting poverty. Unaweza kuwa KANU lakini you are fighting umaskini. Lazima tuendeleze hiyo, na pia tukikumbuka Baba Raila Amolo Odinga, the open forums. Na mimi sana sana nafikiri for the first time vijana wengi yenye wamekuja kutuona, I've tried to empower them in the small way. Na nataka tushikane na Jaoko mwenye saizi ni patron wetu to empower bunge. Because mimi najua manufaa ya kukuwa na free voice hapa. Lazima tukuwe na free voice hapa. For the first time, ndugu yetu Jaoko, hii bunge la wananchi lazima ikuwe na its own channel na streaming service na ikuwe na kamera yake. Ili isipimiwe kamera kama dawa ya kutibu ugonjwa fulani, si ndio? Sasa ikuwe na kamera yake Mwenye ana operate kamera yuko pale, moderator wako hapa na microphone tofauti tofauti, anashikilia anapatia mwenzake, alafu tukuwe na kasheti tujue kwamba watakaa hapa ama kuna sehemu hapa yenye watapewa, watu wanakutana bila kunyeshewa, si ndio? Hatuwezi kutoka kuongea. Sasa ikinyesha mfululizo hatutaongea, lazima tukuwe na sehemu ya kuongea, si ndio? Sasa tuachie hii mambo ya multimedia, tutaongea na Jaoko, tutaongea. Nafikiri Agai alikuwa amesha reach out na tulisikizana hata budget, na tulisema kwamba moving forward lazima tafute njia ya kuempower bunge la wananchi, especially this one, because this one is the central one, na ndio ina inspire zile zingine ndogo ndogo ikue na nguvu na iendeleze hii mazungumzo, the free voice. Hata kama hatusikizani, Baba said, and he went to jail for 9 years, kwamba let us agree to disagree. Lazima tukubaliane kwamba hatuwezi kukua na mawazo moja saa zote, na ndio itakuwa vizuri na itakuwa ndio urembo wa demokrasia yetu. Kwa hayo machache, naomba tuendeleze injili ya Baba na tuhakikishe kwamba tumepiga.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.